Na ile siku tukasema kwamba wale ambao wako ndani ya Yesu hakuna hukumu, kwa sababu Kristo alipeleka vyote vyenye ulikuwa navyo, yeye alivivala vyote, si ndio hivyo jamani? Kila kitu alikivala, kila kitu, dhambi zako zote, maisha yako ya zamani Kristo alivala. Na ndio maana ibilisi aweza akakuchongea, aweza akakuchongea. Akikuchongea Kristo ndo ataonekana pale tu. Jina la Bwana libarikiwe. Nani mwenye ashaenda kukoti hapa? Mwenye ashaenda kukoti hapa ni nani? Ushaenda kukoti ndugu? Juu ya tiketi. Au kuko ile haiko, kama kuko crime kubwa sana, wewe usemake ni lawyer ndo anakuwa na kusemea pale. Jamani, amuyenako ndugu, au enda kukoti? Eh? Ama muangalie tu nani, mnaona eh? Unakuta yule mfungwa yeye hakuna kujitetea. Yeye ajitetea yake anakuwaga tu pale, lakini mwenyewe anamtetea ni nani? Ni lawyer. Oh, ni lawyer. Ni lawyer. Wewe hautajitetea, ni lawyer. Yesu amekuwa ni lawyer wetu. Amekuwa ni lawyer wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, lawyer Yesu akisimama, ibilisi atasema nini? Oh, da ndugu, lawyer Yesu akisimama, ibilisi atasema nini? Ni lawyer, yeye ni Bwana wa mabwana, mkuu wa yote, muumba wa vitu vyote. Akisema ni nani mwenye atasema? Ni nani mwenye atasema? Akisema hapana, ni nani mwenye atasema ndio? Oh, akisema kwamba huyu ana kitu hivi, ibilisi nakukemea, huyu ni wa kwangu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, lawyer Yesu. Lawyer Yesu. Oh, ndugu, andika mwimbo ya lawyer Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe lawyer Yesu. Si ndio hivyo jamani? Yesu amekuwa ni lawyer wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuwa ni lawyer wako. Wewe hautasema kitu. Ibilisi hata kama akuchongee hatasema kitu. Maana kama lawyer akisema funga, ibilisi atasema nini? Si ndio maana alisema hapa, ibilisi wewe nakukemea wewe. Nakukemea. Kamateni nguo, muvalishe nguo nyingine. Toa hiyo ya uchafu. Mkamate nguo nyingine, mumuweke nayo. Weke mtumishi wangu nguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 19 inasema kwamba atawavalisha manguo. Atawavalisha manguo, atawakaribisha kwenye harusi. Ingieni na manguo, manguo ya mweupe, manguo ya mweupe. Biblia ikasema kwamba hawa watu wamebarikiwa, wenyewe wameingia kusherehe na manguo ya mweupe, maana Yesu amewavalisha manguo ya za mweupe. Roho ya Yesu, mupigie Yesu makofi, mupigie Yesu makofi, mupigie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Anaitwa Roho ya Yesu.
Hakika Amen.
Ndio mwenyewe tunatumikia huyu. Ndio mwenyewe tunatumikia huyu. Nasikiliza dada, hakuna hukumu. Hakuna hukumu kwa wenye wako ndani ya Yesu. Hakuna hukumu. Na nani mwenye atawastaki? Nani atawastaki? Oh, nani mwenye atawastaki? Ni nani atawastaki? Kama akiwa upande wetu, ni nani atatupinga? Kuna mwenye atatupinga?
Hakuna.
Ndio maana alisema akiwa, Paulo akaandika hivi, yeye akiwa upande wetu, ni nani mwenye atatushtaki? Hakuna. Hakuna. Hakuna mwenye atatushtaki. Hakuna. Maana amekuwa ni lawyer. Kristo amekuwa ni lawyer.